Unasema?
Hatumuoni na sio mtu wa kwanza. Diamond amefanya kazi na maproducer wangapi? Ameanza na Bob Junior, si ndo aliyemtoa? Umenielewa? Wakaja nani? Shedi mbali huko. Walikuja hapa katikati watu wakina KJT, wakina Maneke, na nani. Hatuwezi kusema ni wakati wao, hamna, ni huyu jamaa ana nyota hiyo. Akifanya kazi na wewe akikupiga chini, wale wote wanahamia kwako. Na hiyo sio kwamba kwenye muziki, yani sio tu kwenye production. Hata akiimba na wewe hapo, akikukataa na washabiki zake wanakukataa.
Unataka uniambie ikitokea Diamond akamkataa S2kizzy, S2kizzy anapotea kabisa.
Anapotea. Diamond ana ushawishi mkubwa. Yaani Diamond akikuaminisha hiki hapa kiko bora, lazima yani asilimia kubwa. Kwanza mimi niambie, kuna msanii gani ambaye alianzisha lebo? Yaani lebo ya kuweka tu wasanii wengi hapa Tanzania, si yeye? Na wengi wakafuata. Kwa hiyo nataka ukija kuangalia kwenye uhalisia, asilimia kubwa wasanii wote ndani ya nchi hii wanamwangalia nani? Diamond. Diamond akifanya kazi na S2kizzy, kila mtu atafanya naye kazi. Diamond akiamua leo afanye kazi hata na producer Nguchiro yuko huko sijui Mbeya vijijini, akamleta hapa town apige naye midundo, wote wasanii wataenda kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa watu wengi wanamwangalia Diamond. Watu wanaofanya nao kazi, ndio maana unaona hadi mabouncer wanakuwa maarufu. Sijui mavixen wanakuwa maarufu. Hadi ndugu zake maarufu. Wewe ujiulize hilo swala. Atashindwa kuwa maarufu S2kizzy?
Okay, Kiingereza cha ugoko cha S2kizzy kilikuwa kinakutoa jasho.
Akijanitoa jasho. Kwa ukianza kuniangalia mimi nimemjibu kutokana na alivyoniuliza. Hata kama ametumia Kiingereza chake akijanitoa jasho. Ila nilikuwa najaribu tu kumchallenge kama mdogo wangu.
Sema haumheshimu kabisa S2kizzy, lakini pia S2kizzy mwenyewe anakuambia respect jina lake.
Sio kumheshimu kivipi? Yani kwa sababu kama kumheshimu na mheshimu kama mdogo wangu. Ila pale ambapo anakuja anaongea vitu ambavyo havieleweki lazima tumjibu. Yeye kaongea yeye. Kaanza yeye kusema kwamba yeye ni producer bora wa muda wote. Katoa, kaleta hiyo hoja yake. Si kwamba yeye akiongea hakuna mtu ambaye anaweza akashindwa kupinga. Wapingaji watatokea na unatakiwa uelewe na ukubaliane na challenge, kwa sababu mwisho wa siku sio kila kitu ambacho unachokiongea wewe. Hata kama ingawa kuna watu wengine wananiambia wanaongea hapa huwezi kushindana na S2kizzy, mimi sishindani na S2kizzy. Umenielewa? Na wala sipo huko kwenye mashindano. Ila mimi nilikuwa namjibu kutokana na yeye jinsi alivyoongea. Yeye kasema producer bora wa muda wote, mimi nikasema stahili. Umeelewa? Sio kwamba hiyo kauli ya kusema tu kwamba tunashindana, hapana tu. Hatukuja kushindana hits. Hatujaja kushindana hapa sijui nani katoa kusema ametoa nyimbo nyingi, sijui nani sasa hivi yupo juu, hatupo huko. Tunarudi pale pale, mjadala ilikuwa ni nani producer bora wa muda wote. Producer bora wa muda wote, kwanza siwavunjie heshima mablaza. Mablaza wametoka mbali sana na huu muziki. Wameufanya muziki wenyewe katika kwanza mazingira magumu sana. Teknolojia ilikuwa iko chini, lakini mpaka sasa ukisikiliza muziki wao una quality. Unaelewa? Muziki unaishi, sio muziki bubble gum ambao unakaa siku mbili tatu usikii. Usikii, mla muziki unasikiza unasema muziki umetengenezwa wapi? Mbona kama vitu vya kisauzi hivi? Michongo ya kisauzi. Mablaza walitumia akili zao. Mtu mwingine anakuambia yeye mwenyewe tena aliniambia kwamba mimi najidogosha, natoa thamani kwa wale waliotangulia. Lazima nitoe thamani kwa wale waliotangulia. Umenielewa? Kwa sababu tukienda tu katika ule uhalisia, teknolojia saizi iko juu. Saizi unaweza ukaproduce nyimbo hata kutumia AI. Lakini zamani watu walikuwa na create toka mwanzo mpaka mwisho. FL Studio ambayo sisi tunaitumia, wenzetu wameanza nayo, haikuwa hivi. Umeelewa? Ilikuwa tofauti. Ilikuwa iko na vitu ambavyo ni vichache zaidi, lakini wao waliweza kukaa wakatulia waka create muziki ambao mpaka sasa hivi ukiusikiliza quality yako unajiuliza, sasa hawa jamaa walikuwa wanawaza nini? Au tunaweza tukawapa heshima maproducer bora wa muda wote. Ila kwa sasa hivi pia tena hawezi kuwa producer bora kwa sasa hivi kwa sababu kuna vitu pia hana. Ndio maana nimekupa mfano hapo, anayestahili labda ni Lizer. Sio anayestahili kwa sasa hivi, anayestahili ni Lizer. Kwa sababu Lizer ndo mastermind wa muziki wa sasa hivi. Yaani huyo ndo anayeruhusu kwamba hizi nyimbo ziende, hizi zisiende. Okay.
Sawa. Tukate mzizi wa fitina hapa. Nataka unitajie top 5 ya producers wakali hapa Bongo.
Producers wakali toka zamani au mpaka kuanzia sasa?
Sasa hivi.
Kwa sasa hivi producers wakali. Generation hii namba 1 kwanza nampa Lizer. Namba 2 nitampa Aba.
Namba 2 Urban mzuri sana. Namba 3 kuna mdogo wangu anaitwa Kaniba. Hiyo mimi sijiweki kabisa. Nawaweka wale watu ambao nasema hawa noma kwa sasa hivi. Kuna Kaniba namba 3, namba 4 kuna mtoto anaitwa Mr. LG Pablo. Huyu mnyama sana. Afu wa mwisho namba 5 hapa naweza nikamweka Genius Gene. Yeah.
Sawa. Story nadhani nyingi sana, naomba tumalizie na hili nisikie kwa upande wako. Naona juzi kati hapa Juma Nature alifanya interview na akaulizwa kama Master J ni producer mkali. Kidizani kama Juma Nature akamua sana Master na kusema Master kwa kipindi kile si producer mkali, vyombo alinunuliwa na wazazi wake. Producer mkali akamtaja ni P-Funk Majani kama producer ambao unafahamu muziki, unafahamu production. Kauli ya Juma Nature kwenda kwa Master J unaionaje? Alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikisema
Mitazamo yake anaweza akawa sahihi kwake. Lakini kwa upande wangu mimi hapa sidhani kama ni sahihi. Master J ni producer ambaye tunamfahamu toka zamani, ingawa hatuwezi kujua brother anajuaje. Unajua wote ni watu wazima, wanajuana wenyewe. Wanajuana wenyewe. Ila kwangu mimi hapa Master J ni producer mzuri. Ingawa producer bora wa muda wote, mimi bado nitaendelea kusimama na P-Funk Majani.
muda wote?
Yes.
Ila Master ni producer mkali.
Ni producer mkali.
Producer mkali muda wote?
Ni P-Funk Majani.
Okay, basi sawa. Umefanya kazi nyingi sana wakina Rayvanny, lakini pia kuna mtu mwingine anaweza akasema ZESTI anampa producer bora wa muda wote Lizer kwa sababu amefanya kazi kwa kushirikiana maybe kwenye kazi kadhaa.
Producer bora wa muda wote ni producer wa sasa hivi.
Sasa hivi mkali.
Yes.
Ni msanii gani, hii la mwisho kabisa la kizushi, ni msanii gani ambaye umefanya naye kazi alikulipa pesa nyingi sana ambayo wewe mwenyewe ukasema bwana, hii kwenye production tangu nimeanza ili okoto ndo okoto jingi ambalo nimeokota?
Unajua bana, mimi na maximum na bei yangu maximum. Yani bei ya kurekodi ipo ni maximum. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amewahi kunilipa zaidi ya hiyo bei ambayo mimi niliiweka. So siwezi kusema ni mtu fulani mtu fulani. Ila kuna watu ambao nimefanya nao kazi nyingi, kupitia wao nimeweza kupata njia ya kuweza kuwa kutengeneza mafanikio yangu. Au siwezi kushindwa kuwataja kwa sababu na wao wana mchango mkubwa sana kwangu mimi. Kwa kama hivyo kina Rayvanny, Aslay, Kala Jeremiah. Yes. Namna.
Hivi bado unaokota kwenye hizi digital platform, ukifanya kazi na msanii kitoka, kuna zile percent ambazo unazipata kwenye hizi platform za muziki, au ukishaokota tu ile dau ambalo umemtajia umemalizana?
Hizi zipo tu. Zipo na si kwamba unaweza ukazichukua sasa hivi, unaweza ukaamua ukazichukua baadaye, ukaamua nini. Yeah. Hizi zipo na zipo kwa ajili yetu. Kwa hilo mimi naona tu ni muda wote hela ipo na tunaiokota.
Lote la kumalizia kwa Watanzania, naamini kuna watu wanapenda wanachokifanya, lakini pia wanapenda kujifunza kutoka kwako, lakini pia kuna wasanii ambao wapo huko wanatamani kufanya kazi na wewe, wanakupataje?
Unaweza ukanicheki pale Instagram zesti_soundkiller. Pale kuna contact zangu pia. Kanicheki tukawasiliana, tukaona tukafanya kazi, ila studio yangu iko Yombo njia panda ya Mwinyi.
Sawa, asante sana my brother.
Nashukuru sana.